Ilienda na
Alaikum salam.
Na wale wasiokuwa Waislamu, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ambaye hana mshirika, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezeshwa, Mwenyezi Mungu ambaye hapatikani na mauti, Mwenyezi Mungu ambaye hakuna kiumbe chochote kinafanana naye. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amin, amin, amin. Na kumtakia rehma na amani mtume wake wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma ili aje akamilishe dini yake ambayo ni dini ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu katika imani na wale ndugu zetu msiokuwa Waislamu katika ubinadamu, nimesimamishwa ili kusimamisha mada ambayo ina kichwa cha habari, nani kampa utume Paulo? Hiyo ndiyo mada ambayo imewekwa hapa uwanjani siku ya leo. Sitaki kupoteza muda kwa sababu mada hii ina vipengele vingi, lakini mimi nitaenda kipengele vidogo vidogo, afu baadaye niweze kuwasikiliza ili watakaposimama basi niweze kuwamaliza kabisa katika vipengele vile vikubwa vikubwa. Kwa hiyo mjiandae. Mada hii ni mada ambayo ina msingi mkubwa, kwa sababu ndugu zetu katika ubinadamu wasiokuwa Waislamu wanaitakidi na kuamini kwamba Paulo ni mtume aliyetumwa na Yesu, na kwa sababu wao wanaamini kwamba Yesu ni Mungu na Mungu ndiye anayetuma mitume, kwa hiyo wakaamini hilo kwamba Paulo ni mtume aliyetumwa na Yesu. Kwa hiyo mimi kwanza nitaanza na Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambiaje katika Qur'ani? Maana katika Qur'ani mitume waliotajwa ndani ya Qur'ani ni mitume 25. Lakini mitume na manabii waliotumwa hapa katika ulimwengu ni 124,000, lakini waliotajwa ndani ya Qur'ani ni 25. Katika hao 25 Paulo hajatajwa. Nisomee Qur'ani sura ya pili 136. Mwenyezi Mungu anasemaje?
236.
Al-Baqara inasemaje? Changamka kidogo.
Nimefika mwalimu.
2:136.
2:136 inasema, audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Inasema, semeni nyinyi Waislamu,
Semeni nyinyi Waislamu,
waambie Mayahudi na Manasara,
waambieni Mayahudi na Wakristo, yani Manasara. Endelea.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremshiwa,
Tuwaambie nini? Tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa, ambayo ni hiyo Qur'an. Endelea.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili
Na yale maneno ya Mungu aliyoteremshiwa Nabii Ibrahimu alayhi salam na Nabii Ismail alayhi salam. Tunaamini hayo maneno ya Mungu.
na Ishaka na Yakobo
Endelea. Na maneno ya Mungu aliyopewa Isihaka na Yakubu. Endelea.
na kizazi chake Yakobo
Na kizazi chake Yakobo, sababu Yakobo alikuwa na wake wanne, Lea, Raheli, Bilha na Zilpa. Wakeze hawa wake wanne Mungu akamjalia Nabii Yakobo akapata nao watoto 12. Yakobo akabadilishwa jina akaitwa Israeli, wale watoto wa Yakobo wakaitwa wana wa Israeli. Kwa hiyo Yakobo alikuwa na wake wanne. Hapo katika wakezi wanne Mungu akamjalia kizazi, wakatoka manabii wengi mpaka Bwana Yesu ametokea hapo. Endelea.
na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Isa
Ndiyo. Na yale maneno ya Mungu aliyopewa Musa na Isa alayhi salam.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Endelea. Na pia yale maneno ya Mungu aliyopewa manabii wengine kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Hatutofautishi baina ya yoyote katika hao, wote
Ndiyo. Wote hao manabii na mitume tunawaamini.
wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Basi sasa kwamba katumwa na Mungu, kuna sababu nyingi tu, lakini nitatoa sababu mbili ama tatu.
Kwa ushahidi wa maandiko. Kwanza tumuulize Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje ndani ya Qur'ani sura ya pili 79 Qur'ani. Inasemaje?
Sura ya pili 79 kitabu cha Qur'an nasema, basi adhabu kali itawathibitikia wale wanaoandika kitabu kwa mikono yao,
79. Ndiyo. Basi adhabu kali itawapata wale watu wanaoandika kitabu kwa mikono yao.
kisha wakasema
Kisha watu hao wakasema, kitabu hiki nilichokiandika
hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
kimetoka kwa Mungu.
Wanasema uongo huo
Wanasema uongo huo kwamba kitabu hicho kimetoka kwa Mungu ili wafanyeje?
ili wachukue thamani ndogo ya kilimwengu.
Ili wapate thamani ndogo ya kiulimwengu.
Basi ole wao kwa wale walioandika kwa mikono yao
Mwenyezi Mungu anatoa tahadhari na onyo, ole wao kwa yale walioyaandika kwa mikono yao. Endelea.
wakasingizia kuwa ya Mungu,
Wakasingizia kuwa ni kitabu cha Mungu. Endelea.
na ole wao kwa yale wanaoyachuma.
Na ole wao kwa yale wanaoyachuma. Kwa hiyo watu wengi wamefuata vitabu ambavyo vimeandikwa na watu kwa mikono yao ili wapate thamani ndogo ya kiulimwengu. Na kupata thamani ndogo ya kiulimwengu ni umfanye mtu amini kitabu kiwe cha Mungu ili akuamini wewe kwamba umetumwa na Mungu ili uanzishe mradi fulani upate nini? Upate thamani ndogo ya kiulimwengu. Sasa nani aliandika kitabu kwa mkono wake akasingizia kwamba ni kitabu cha Mungu? Na akija hapa kiongozi ama mwinjilisti yoyote ama pasa yoyote aje hapa ajibu hili swali. Filemoni 1:19 inasemaje?
Mimi
Anajipointi mwenyewe, anasema mimi Paulo.
Paulo
Na ndiyo mada ya leo, nani kampa utume Paulo? Paulo anasema mimi Paulo
nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe,
nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
mimi nitalipa.
Mkija hapa mje mtujibu Paulo kaandika nini kwa mkono wake mwenyewe na atalipa nini? Na Qur'ani ishatuonya adhabu kali itawapata wale watu ambao wanaandika kitabu kwa mikono yao wakasingizia kwamba ni kitabu cha Mungu. Kwa hiyo Paulo asema ameandika kwa mkono wake na atalipa. Wacha nimuulize Bwana Yesu, kwa sababu Yesu ni Muislamu, yeye alikuwa akiwaambia watu maneno ya Mungu katika Injili. Maneno machache yaliyosalimika yapo katika kitabu cha Mathayo. Maneno machache yaliyosalimika yamebakishwa kwenye kitabu cha Mathayo 5:20.
Maana nawaambia ya
Mathayo. Yesu alipokuwa duniani kabla hajaondoka anasema maana nawaambia ya kwamba
kwamba haki yenu
anawaambia ya kwamba haki yenu
isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo.
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Yesu anaonya watu kabla hajaondoka, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Sasa mwandishi ni nani? Tushapata Filemoni 1:19. Paulo anasema mimi nimeandika. Kwa hiyo mwandishi huwa anaandika. Kwa hiyo pointi hii imemlenga Paulo. Tayari yeye ni mwandishi. Yesu anatuonya na waandishi, kwa maana Paulo mwenyewe kasema ameandika kwa mkono wake mwenyewe. Anakuja Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo pointi ya kwanza tumepata Paulo ni mwandishi. Pointi ya pili ni gani? Matendo 23:6.
Matendo 26:9 ama 23.
23:6. 23:6 kwanza.
Haya, Matendo 23
Tutakuja huko baadaye. Twende haraka haraka.
nimefika mwalimu. 23:9 inasema pakawa na makelele mengi.
Ndio. 23:6.
Nimefika 9 huko.
Wewe useme 6.
6 inasema Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo
Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo
na sehemu ya pili ni Mafarisayo,
na sehemu ya pili ni Mafarisayo. Subiri kidogo. Masadukayo ni watu wenye imani ambao hawaamini Mungu wala malaika wala mitume. Hao wanaitwa Masadukayo.
Lakini sehemu ya pili ni Mafarisayo. Mafarisayo wanaamini Mungu, wanaamini vitabu na wanaamini malaika, lakini Masadukayo hawaamini hayo. Sasa Paulo alipoingia pale kwenye mkutano, kuna makundi mawili. Alipotambua ya kwamba sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akafanya nini?
Inaendelea kusema, na sehemu ya pili ni Mafarisayo.
Ndiyo,
Akapaza sauti yake katika ile baraza,
akapaza sauti yake katika ile baraza, akasema nini?
ndugu zangu,
Akasema ndugu zangu,
mimi ni Farisayo mwana wa Farisayo.
mimi ni Farisayo mwana wa Farisayo. Subiri hapo hapo. 5:20 Mathayo. Yesu hajaondoka duniani wala Paulo hajulikani atakuja lini. Anawaonya wanafunzi wake, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tumempata Paulo ana vyeo viwili. Paulo ni mwandishi, Paulo ni Farisayo. Kwa kinywa chake mwenyewe tumepata ushahidi. Sasa huyu Paulo ambaye ni Farisayo, huyu Paulo ambaye ni mwandishi, anasema nini katika 26:9 Matendo hiyo hiyo?
26:9 Matendo ya Mitume inasema,
Twende haraka haraka. Nani kampa utume Paulo?
kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu
Anasema kweli mimi mwenyewe Paulo naliona ndani ya nafsi yangu
ya kwamba yanipasa kutenda mambo mengi
yanipasa kutenda mambo mengi
yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti,
yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti. Endelea.
nami nalifanya hayo Yerusalemu.
Anasema nimeyafanya hayo Yerusalemu.
Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza,
Aliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza.
nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani,
Wengi wa watakatifu katika magereza aliwafunga Paulo, wanakusudiwa wanafunzi wa Nabii Isa. Wale walikuwa ni watawa, walikuwa ni wacha Mungu. Paulo akawashika akawatia gerezani, tena alipopewa amri na Mafarisayo. Endelea. Maliza haraka.
nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa
Endelea. Paulo anasema walipouawa wanafunzi wa Bwana Yesu,
nalitoa idhini yangu.
alitoa amri uwa.
Na mara nyingi katika masinagogi yote
Na mara nyingi katika misikiti au masinagogi yote Paulo aliwaadhibu watu ndani ya masinagogi, maana masinagogi ni misikiti.
naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru,
Akawashurutisha kukufuru,
nikawaonea hasira kama mwenye wazimu,
akawaonea hasira kama mwenye wazimu.
nikawaudhi hata katika miji ya ugenini.
Ndiyo imeisha.
Imeisha.
Kwa hiyo tumempata Paulo, yeye amekuja kupinga maneno ya Bwana Yesu, kupingana na maneno ya nani? Ya Bwana Yesu. Na Bwana Yesu mwenyewe alisema alipokuwa duniani, Bwana Yesu anafundisha injili ya Mwenyezi Mungu, alikuwa anajua kuna mtu kama huyo atakuja. Hakuwaacha wanafunzi wake, akawaambia kuna mtu atakuja. Kwanza amewaonya kuhusu waandishi na Mafarisayo, lakini kuna jambo alilionya katika Yohana 3:34, kitabu cha Yohana 3:34.
3:34 Yohana.
Yesu anaonya nini hapo?
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
huyanena maneno ya Mungu,
huyanena maneno ya Mungu.
kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
Kwa sababu ametumwa na Mungu, hamtoi roho kwa kipimo. Yesu yuko duniani hajaondoka. Paulo wala hajulikani yuko wapi, maana Paulo alikuja baada ya miaka 14 Yesu ashapaa mbinguni. Yesu anawaonya, anawaambia wanafunzi wake, kwa kuwa yeyote aliyetumwa na Mungu sharti anene maneno ya Mungu. Je, Paulo alipokuja duniani, kama kweli katumwa na Mungu, amenena maneno ya Mungu? 11:16 wa Korinto wa pili.
11 16 wa Korintho wa pili.
16 wa Korinto wa pili. Changamka.
Nimefika.
Nasema tena.
Nasema tena, mtu asidhani kuwa mimi ni mpumbavu,
Tusimdhanie kwamba Paulo ni mpumbavu,
lakini mjaponidhania hivi,
lakini tukimdhania Paulo hivyo, kwa sababu alikuwa na maana yake, kwa sababu yeye alikuwa ni mbaya, alikuwa anatafuta njia aonekane ni mwema.
mnikubali kama mpumbavu,
Kwa hiyo lazima atafute mbinu ya kuwakonvinsi watu wampende, aonekane huyu ni mcha Mungu. Mbinu hiyo mbinu gani nitafahamisha baadaye. Twende.
ili mimi nami nipate kujisifu ngaa kidogo.
Endelea.
Ninenalo
Anasema Paulo, ninenalo.
silineni agizo la Bwana.
Yesu anasema aliyetumwa na Mungu sharti anene maneno ya Mungu. Anakuja Paulo anawaambia watu, ninayoyasema sio maneno ya Mungu.
Endelea.
Bali kama kwa upumbavu,
Bali kama kwa upumbavu.
katika ujasiri huu wa kujisifu.
Sasa Paulo alitumia mbinu gani ili watu wamuone kweli ni mtume wa Mungu? Mbinu gani katumia? Hebu tuende kwa haraka haraka. 23 Matendo ya Mitume 23:6 9
23 tumesoma hii 23:9
9 22 22 22:6. Angalia hiyo Matendo ya Mitume.
22:6 Matendo ni ya Mitume.
Inasemaje?
Nilikaribia Dameski wakati wa dhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa Paulo hapo anajielezea jinsi alivyopata utume wake. Sikizeni vizuri, huyo ujumbe anaotoa Paulo kama ni mahakamani umegongana. Kwa sababu hapo anaongea vingine na kuna sehemu nyingine kaongea vingine. Hapo anajielezea mwenyewe alipokuwa anaenda Dameski. Endelea. Ghafla nuru kuu ikamwangaza pande zote. Endelea.
Nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia,
Nikaanguka nchi, akasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, Kwanza subiri kidogo.
Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Huyu Sauli, Sauli, Sauli ni nani? 13:9 Matendo. Sauli ni nani? Sio kasema tumzungumzia Sauli mwingine. Huyo Sauli ni nani?
13:9 Matendo inasema 9.
13:9 Matendo.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo,
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, tushamjua Sauli ndiye Paulo. Anasema alipokuwa anaenda Dameski akasikia sauti inamwita Sauli, Sauli, yani Paulo, Paulo, mbona unaniudhi? Aendelea akasema ni nani huyo? 23 ile 22:6, maliza haraka haraka, muda ndio dakika 5.
inaendelea kusema, nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Ndio. Ndio.
Nikajibu, wewe unani Bwana?
Ndio.
Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti.
Sasa anasema alipokuwa anaenda Dameski, sauti ikamtokea ikamwita kwa jina, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Ile sauti alipouliza wewe ni nani? Akasema mimi ni Yesu. Kwa hiyo ile sauti ikasema kwamba ni Yesu. Tumuulize Paulo. Tumuulize Paulo. Sauti hii ilikuwa ni Yesu kweli ama ilikuwa ni nani? 12:6 Wakorintho wa pili. Haraka haraka.
12:6 Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili. Sauti hiyo ilikuwa sauti ya nani? Changamka. Muda usimamishe. Maiki imesha betri. Kuna kizungumkuti hapa kwenye sauti ama kwa Paulo kutokewa na Yesu. 12:6.
12:6 inasema, kwa wale wenye kuandika, nimefika.
Soma haraka.
Inasema, maana kama ningelitaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli,
Inasemaje? Endelea. Hapo sasa nasema kweli.
lakini najizuia, ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Lakini najizuia kidogo. Endelea. Maliza. Ndiyo.
Kwa wingi wa mafunuo hayo
Kwa wingi wa mafunuo hayo
nalipewa mwiba katika mwili,
nalipewa mwiba katika mwili
mjumbe wa Shetani.
wa shetani. Kumbe Paulo kapewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani. Sasa huo mjumbe wa shetani ilikuwaje kuwaje mpaka Paulo akadhania kwamba ni Yesu, kumbe si Yesu, ni shetani? Usomee Wakorintho hiyo wa pili 11 14.
11:14 inasema,
Alafu mwenyekiti anaenda haraka na dakika sasa, mbaki dakika hizi bwana unanipunguza punguzia dakika zangu mwenyekiti.
11:14 inasema,
Changamka, dakika 2 nimeambiwa.
wala si ajabu,
Paulo anasema jamani, wala si ajabu.
maana shetani mwenyewe hujigeuza mfano wa malaika wa nuru.
Jamani, kumbe shetani naye hujigeuza mfano wa malaika wa nuru. Endelea.
Inaendelea kusema, basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano watumishi wa haki
Maliza wewe. Basi si neno kubwa watumishi wa shetani nao wakajigeuza wawe watumishi wa haki. Kumbe shetani anajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Tumesoma andiko, Paulo anaenda Dameski, ametokewa na nini? Na nuru.
na nuru.
Nuru ikampiga pande zote, akaulizwa Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akauliza, nani wewe Bwana? Ile nuru ikatoa sauti ikasema, mimi ni Yesu. Anasema jamani, kumbe shetani amejigeuza malaika wa nuru. Basi si ajabu watumishi wa shetani wakajigeuza wakajifanya ni watumishi wa haki. Ndio Paulo akajigeuza kwa sababu alikuwa ni mbaya, akaonekana mtumishi wa haki. Malizia andiko langu la mwisho wewe, Omari 12:16 Wakorintho wa pili.
Nipo. 12:16 Wakorintho wa pili.
Maliza hapo.
12:16 inasema,
Anasemaje huyo? Baada ya kujua hayo kwamba ile nuru ilikuwa ni mimi shetani imemtokea, anasema lakini na iwe hivyo,
mimi sikuwalemea, bali kwa kuwa mwerevu
mimi sijaelemewa Kristo, bali alikuwa mwerevu.
naliyapata kwa hila.
Ile yenyewe ndio hiyo, akasingizia ni Yesu, kumbe siyo Yesu, ni shetani kamtokea kwa mfano wa nuru. Alafu shetani ilivyokuwa jijanja liji shetani likasema mimi ni Yesu. Maana katika mafundisho ya Kiislamu tunafundishwa kwamba shetani ambaye ni jini, Mungu amempa uwezo wa kujigeuza kiumbe chochote, akajigeuza kiumbe chochote isipokuwa kwa sura ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawezi akajigeuza, lakini shetani anaweza akajigeuza akajifanya Yesu. Shetani anaweza akajigeuza akajifanya Nabii Ibrahimu. Shetani anaweza akajigeuza akajifanya yeye ni mtu wa kawaida tu, lakini hawezi akajigeuza kwa sura za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu amempiga X. Kwa hiyo hapo tunaongoja dakika zenu hapo tuwasikilize, maanake ilikuwa mwanzo nyinyi mkasema ah, anzeni nyinyi. Haya, karibu, naona muda wangu umeisha.
Ah.